Milio ya risasi imeendelea kusikika hii leo katika eneo linalozozaniwa kati ya Morocco na kundi la Polisario la kutetea uhuru wa Western Sahara. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema kwamba ujumbe wa kulinda amani kwenye eneo hilo MINURSO umeendelea kupokea ripoti za milio ya risasi majira ya usiku katika sehemu mbalimbali. Polisario imesema wapiganaji wake wametekeleza mauaji na kuharibu mali wakati wa makabiliano ya Jumanne, lakini shirika la habari la AFP halikuthibitisha madai hayo. Sidi Omar, balozi wa Polisario kwa Umoja wa Mataifa, amesema kwamba vitendo vya wanajeshi wa Morocco vimefufua tena vita baada ya utulivu wa takriban miaka 30. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa Jumanne jioni alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais mteule wa Marekani Joe Biden, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa afisi ya rais huyo. Taarifa kutoka ikulu ya Afrika Kusini ilisema kwamba Biden na makamu rais mteule Kamala Harris wameitambua Afrika kama mdau muhimu katika masuala na mahusiano ya kimataifa. Ramaphosa, ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika, alisema ana matumaini ya uimarishwaji wa uhusiano kati ya Marekani na bara la Afrika. Viongozi wengi wa mataifa ya Afrika wamempongeza Biden kufuatia matokeo ya uchaguzi wa tarehe 3 mwezi Novemba mwaka huu ambayo yameibua utata hapa Marekani. Polisi nchini Thailand walitarajia kwamba huenda kukawa na vurugu zaidi leo Jumatano kufuatia makabiliano ya jana Jumanne kati ya maafisa na waandamanaji nje ya majengo ya bunge ambapo watu wasiopungua 55 walijeruhiwa. Takriban 6 kati yao wanauguza majeraha ya risasi. Waandamanaji hao ambao wameghadhabishwa na kile wanachokiita utumiaji wa nguvu kupita kiasi na maafisa wa usalama ambao walitumia maji yenye kemikali na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya, walikusanyika mapema leo kwa maandamano mengine katikati ya mji mkuu wa Thailand, Bangkok. Hayo yalijiri huku kikao cha pamoja cha bunge kikipigia kura hoja 7 za rasimu ya kutaka katiba ya nchi hiyo ifanyiwe marekebisho, suala ambalo limeibua utata na kupelekea maandamano katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo leo amekutana na rais wa Georgia Salome Zourabichvili katika mji mkuu wa nchi hiyo Tbilisi. Akiwa ziarani nchini humo, Pompeo pia alitarajiwa kukutana na waziri mkuu Giorgi Gakharia, waziri wa mambo ya nje David Zalkaliani na kiongozi mkuu wa kanisa la Orthodox katika nchi hiyo Ilia wa Pili. Tayari Pompeo amezuru Ufaransa na Uturuki na pia anatarajiwa kuzuru Israeli, Umoja wa Falme za Kiarabu, Qatar na Saudi Arabia kabla ya kurejea hapa Marekani.